Bwana asifiwe. Wakristo wa Mdanginyi na wasalimu katika jina la Bwana. Niko hapa mbele kwa ajili ya neno letu la siku ya leo. Kwa majina ni Pauline Wanjala, nami niko hapa kuendelea kusemezana nanyi kutokana na kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 fungu hilo la 4 mpaka hilo la 7. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea kuangalia katika kipindi hiki, ningependa kwamba tushike mashauri ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Baba mtakatifu wa takatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Napenda kukuinua kwa sababu Yesu Kristo ulikuwa pamoja nasi. Na sasa na dakika hizi Baba, naposemezana na watoto wako hewani, naomba Yesu Kristo kaze kunisaidia, kanishike mkono, kaniwezeshe, maana kwa akili zangu mimi siwezi. Baba, nahitaji msaada wa kimbinguni. Fanya hivyo mwana, kwani una uwezo. Watoto wako wanapopokea huduma hii, wacha mwana Mungu kaze kubarikiwa na kuinuliwa kupitia kwa jina lako kuu. Naamini Baba utafanya hivyo. Nipitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba na kushukuru. Amen. Basi neno letu jinsi nimesema linatoka katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 fungu la 4 hadi la 7. Kichwa cha neno hili ni kwamba ni mashauri ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Tunafaa tuangalie jinsi tunavyokuwa tunakuwa na mashauri tofauti tofauti, lakini haya ya Kristo inafaa sana kwetu. Bwana asifiwe sana. Linasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninapokuwa nikitafakari neno hili, nimeendelea kuangalia kwamba haya mashauri ya kuwa kwamba tufurahi siku zote. Na nilipoangalia hivi ninaona kwamba kweli siku za mwisho zinakaribia na Yesu Kristo yuko karibu nasi. Na lazima kila mtu angalie mashauri ambayo inaweza kumsaidia katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tunaambiwa kwamba tufurahi siku zote. Upole wenu na ukaweze julikana na watu wote. Bwana asifiwe sana. Sema kweli hili si jambo la rahisi kufurahi siku zote. Yaani kila siku wewe ni mtu wa furaha. It is si rahisi kibinadamu, lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu haya yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Kunazo challenges nyingi ambazo zinatupata kimaisha. Wengine wako wagonjwa, wengine wamepoteza wapendwa, wengine wamesemwa kwa hili na lile, lakini jambo linalonifurahia katika kifungu hiki ni kwamba tukaweze furahi. Usiweze toka nje ya Ukristo wako kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Manake kama ni kupita, watu watapita katika ulimwengu huu, lakini neno la Bwana linabaki imara. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila jambo linalotupata lazima tufurahi. Tujifundishe kwamba hata kama kuna machungu aina gani, hebu tufurahi katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata ingawaje watu wametusema, watu wengine wamekufisha moyo, wanakuambia hili na lile, lakini usife moyo mpendwa, bali ukaendelea kukaza mwendo na kumwambia Mungu, nipatie furaha yangu. Wacha furaha yangu isipunguzwe na mtu. Wacha furaha yangu isitatizwe na jirani yangu. Wacha furaha yangu isitatizwe na rafiki yangu, bali ukaendelea kufurahi milele. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine uona kwamba watu katika hali hii ya huduma unaweza ambiwa mambo mengi, lakini wewe usijali. Katika ulimwengu huu usijali, endelea kufurahia Mungu wako peke yake. Bwana asifiwe sana. Endelea kuishi katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaonekana kwamba wewe ni mtu wa aina hii ama ile, usijali, kunaye Mungu ambaye anayetujali zaidi. Bwana asifiwe sana. Maanake anasema haja zetu na zijulikane kwake. Na wakati haja zetu zinazojulikana kwa Mungu, basi mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tumeambiwa hapo kwa hii fungu kingine akasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali haja zenu zijulikane kwa Bwana, kwa kuwa amani ya Mungu hutuhifadhi nia zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu ninaona kwamba watu wamesumbuka, watu wengine hawalali usingizi mchana na usiku, wanasumbuka, wakiamka.
Bwana, hata kama challenges ziko za aina gani, lakini tuendelee kumtumaini huyu Bwana. Na tunajua kwamba tunapomtumaini huyu Bwana tunajipa moyo. Unaona kwamba unajipa moyo, unaendelea kujikaza na kuendelea kumwambia Bwana, niko hapa, niangalie. Bwana, niko hapa, nipatie furaha. Bwana, niko hapa, nipatie amani, amani. Na Mungu analeta amani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapenzi, mnapokuwa katika ulimwengu huu, jua kwamba ujifundishe jambo la kuwa na amani, jambo la kumfurahia huyu Bwana, kwa sababu yeye ndo aliyekuweka katika ulimwengu huu, na kuna sababu maalum kwa ajili ya nafasi Mungu amekuweka. Usijali binadamu atakunenea mengi, lakini wewe endelea kumtumaini huyu Mungu aliye juu mbinguni, naye atakupatia amani. Utakuwa na furaha tele. Watu unapopita watu wanasema ai, oh, lole mbele, oh, hivi ako sawa, huyu ako vipi? Lakini ni kwa ajili wewe unamjali Mungu wako, ni kwa vile wewe unamlilia Mungu wako, na unapomlilia Mungu wako basi mambo yote yatafanikiwa, kwa sababu tuko na Baba yetu ambaye anajua haja za moyo wetu, ambaye anajua hali ya maisha yetu, ambaye anajua maisha ambayo tunayopitia. Kwa hivyo haina haja tujisumbue wapendwa. Usisumbuke, usisumbuke hata wanapokuja wakikunenea mambo mengi, usisumbuke. Unapopatwa na magonjwa usisumbuke, kunaye Mungu atakayeondoa. Jambo nataka kukuambia ni kwamba endelea kuwa na imani thabiti. Mtumaini Bwana, ukamwambia Bwana, niko hapa, nahitaji ukaze kunijenga, ukaze kunijenga, nikaweze kupita katikati ya maadui zangu, nikaweze kupita katika ya wale ambao wako na vita juu yangu, na Mungu aliye juu mbinguni atafanya hivyo kwa sababu tunamtumaini Bwana. Kwa hivyo mpenzi, nataka kukuambia kwamba jambo la kufurahi si jambo rahisi. Unaweza kuona kwamba umekasirika kwa sababu ya mwingine, lakini mtumaini Bwana wako na Mungu atakupatia amani. Hutakasirika tena. Mungu wako ataendelea kukufanyia njia, Mungu wako ataendelea kukushika mkono, na utaona mambo mengi yatapita bila kusumbuka, kwa sababu Mungu wetu aliye juu mbinguni anatujali sana na anajua nia, anajua maombi ambayo tunayemwomba, na ako tayari kutusikia na atatutendea jinsi ipasavyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la leo, tujifunze kuwa na amani, tujifunze kujivunia kwamba tunaishi na furaha kwa ajili tunaye tumaini la milele. Bwana asifiwe sana. Na tuamini, tuombe. Baba mtakatifu wa takatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Yehova, napenda kukuinua kwa ajili ya neno la leo. Kusema kweli si rahisi sana mtu kwenda kuwa na furaha, lakini najua wewe Mungu wangu uliye juu mbinguni, wewe ndiye unajua moyo wetu, wewe ndiye unayetutambua. Mungu wa Israeli, tusaidie ili tukaweze kubaki na amani, tusaidie ili tukaweze furahi siku zote, tusaidie ili tukaweze kuwa na amani katika mazingira yote tunayokaa. Jehova, ili jina lako liinuliwe. Saidia wapendwa ambao wamekufa moyo, na tuma Roho Mtakatifu na kesi na wakati huu kaendelee kuwagusa na kuwawezesha, maana kwa akili zao Bwana hawawezi, kwa nia zao za kimwili Bwana hawawezi, lakini wewe Mungu wangu uliye juu mbinguni endelea kuwawezesha na kuwasaidia. Baba Mtakatifu, unamjua mama yule, unamjua baba yule, unamjua hata yule msichana, unamjua hata yule kijana. Baba, washike mkono watoto wako, wako hapo wanakuhitaji. Yehova, endelea kuwasaidia na kuwainua jinsi babangu ipasavyo wewe. Najua Baba utafanya hivyo, nikupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wangu, naomba hata nakushukuru. Amen.